Hapa tunaye tuna kijumbe mwaminifu kabisa hapa shoga yetu.
Dazu utakuwa kijumbe kweli?
Mimi jamani sikatai kwa kijumbe tu. Ah, ila sharti la kijumbe si mnalijua?
Ndio tunajua.
Umeanza.
Nimeanza vipi jamani?
Unanijua Shakira nilivyo.
Yaani jina likitimia shoga yangu nakata 3,000.
Nikitapeliwa shoga yangu mimi unanijua.
Hey.
Yaani kwa hiyo unataka 3,000 tatu zetu.
3,000 tatu. Mtu jina limetimia nachukua 3,000 yangu nakwambia
Dazu sikiliza.
Lakini 3,000 sio issue.
3,000 sio tatizo. Ila ukinitapeli unanijua.
Shoga yangu tena kuna kutapeliana hapo. Ila tumtafute mtu wale watatatata tuwatoe. Tusije tukagombana.
Mwambie wewe tashtiti zangu.
Jamani Shabani sasa hivi saa ngapi hujaniamsha mpaka sasa hivi jamani, mbona mimi nishachelewa jamani.
Saa ngapi mimi najua vipi bwana, nao unaona hii asubuhi saa hizi?
Mimi sijui Shabani nitaenda kumwambia nini lakini Shabani
Unaniuliza maswali gani tena saa hizi asubuhi haya?
Wanawake tunaweza bwana, tukijiwezesha wenyewe.
Pia inapendeza tukasaidiana kwenye kikundi chetu. Maana kuna vikundi vingine shoga yangu wasaidiani misiba wala harusi.
Kwanza nakwambiaje? Siku tutakacho kuzindua hiki
Shakira, njooni.
nini tena?
Njoo. Yaani si nilikwambia?
Unakumbuka? Nilikwambia. Umeona?
Jamani.
Umejionea mwenyewe.
Ai.
Acha mambo ya ufelebe hayo. Sasa hizi tumepitwa na usingizi, ninachokuomba nenda zako nyumbani saa hizi mapema. Na kusindikiza vipi yule?
Nisindikiza mimi Shabani siwezi kuondoka. Sasa nishachelewa sasa hivi saa ngapi nitaenda kumweleza nini mzee Salehe jamani?
Kwa hiyo mimi pale unavyofikia mzee Soleki naona mimi na wewe mimi nitazungumza vipi unavyojua wewe?
Sasa naenda kumwambia mzee Salehe sasa hivi.
Aibu kubwa. Usiende.
Nisiende nini?
Babu kamwambie.
Umeona? Mimi nilishakwambia yule mwanamke hamfai.
Ezu.
Bwana kamwambie.
Aka tuondokeni.
Zu, usiende, usiende.
Toka ule muda tulioamka hapa tungesema wewe uondoke saa hizi ungekuwa ushaeleweka huko nyumbani. Lakini umekaa mpaka muda huu hapa jua linaanza kupambazuka hilo. Kitu gani sasa? Hayo mabalaa unataka kunitafutia hapa. Lakini kama ungekuwa ushaondoka wewe saa hizi mumeo kashakuelewa. Mimi siwezi kutoka hapa nikakusindikiza mpaka nyumbani kwako. Sisi tumepitwa na usingizi wote. Ila wewe nenda nyumbani. Sasa hapo unavyozidi kukaa hapo watu tunajenga picha gani? Ah.
Umeona sasa mpaka tumekutwa hapa sasa hivi. Na nimekwambia mtoto.
Sasa umeniambia nini bwana? Mbona unataka kuanza matatizo hapa?
Yaani nyie kwa usalama wenu bora hapa mpondoke. Mzee Salehe kule kaishajua habari zote kwamba wewe umelala huko.
Ah, kama hata sijalala hapa.
Wewe Zabiuna umelala hapa saa ngapi?
Si hapa. Hata mimi sijalala hapa.
Ah.
Unajua tumeona ugomvi wote, tumekuja pale na kina Shakira tumeona kila kitu.
Hata mimi sijalala.
Kwamba nyie mnagombana hapa.
Sasa umeona? Umeona?
Wewe mimi nilikwambia hapa toka muda ule uondoke
Nilikwambia mimi kwamba wenzangu niondoke, utajifanya
Na Shakira ameshampelekea
hapa toka asubuhi.
nikwambia bora nisaidie mimi nipeleke niende nyumbani.
taarifa mzee Salehe kule.
Umeona hapa sasa hivi ameshajua ameshaona.
Sasa kupeleke nani bwana, watu saizi washajua hapa bwana, unataka kunivuruga mimi.
Yaani mimi nawashauri tu hapa tuondokeni.
Mimi hata sielewi.
Ah.
Yaani mzee Salehe ameshajua kila kitu.
Kashaambiwa.
Kaambiwa.
Mungu wangu, sasa atajua nitafanyaje Mungu wangu.
Atafanyaje? Ndio maana nimewashauri hapa tuondoke.
Kashamwambia kila kitu. Mungu wangu.
Tupite ni hapa dada Chosi.
Kwani
Tupite hii.
Wewe ndio mwanamke ninayokuamini.
Aha, umejionea mwenyewe sasa twende ukajionee mwenyewe huko kitakachoendelea. Maana kila siku mimi nakwambia hata unielewi.
Kwa sababu mwanamke akiwa anakuambia neno lina maana, hapa anakupeleka eneo la tukio, basi ndio ndo kumwamini.
Tuelewe. Twende ukajione mimi ndio mwanamke mzuri, alafu mimi nakupenda sana mume wangu lakini hata hujielewi.
Leo ndio utashuhudia mtu alivyogawanywa viungo huku na huku, kichwa kule, mguu.
Nataka nikushuhudie nikuone kidume mume wangu. Yaani leo hata mwenyewe nimependa.
Nakwambia twende, twende.
Wewe twende ukamuone mwanamke wako ambaye unamuona mzuri na mrembo.
Mimi nakwambia leo ndio siku yake. Panga hii.
Yaani.
Iti nimekwambia.
Wapi? Wapi?
Umesema